Ngoja nikupe mfano wa pili ili ufahamu wa majina ya Mungu, na nisikupe mfano wa swahaba. Pale pale kwenye taasisi yetu pale kuna mmoja alinihadithia kisa. Yeye ana tabia kwenda kufanya ibada porini, alikuwa tabia hiyo. Akaenda kuchota maji kwenye mto, kuna mto anaenda kuchota maji. Katika ule mto akawa anasisimka sana wakati anarudi na maji. Ghafla bana alisikia kishindo mbele yake, tayari yuko chui mkubwa sana. Sisi ni vitoweo vya chui na simba, kama tunavyokula samaki tukafurahi na nyama ya mbuzi tukasema chome mshikaki fanye, na wale nao ndio hivyo hivyo. Akikuona na furahi, nimepata kitoweo leo, alhamdulillah. Hawana dhambi kukutafuna. Sijui kama linajulikana vizuri, lakini pamoja na kwamba yeye ni kitoweo, anasema bwana, nilimtaja sana Mwenyezi Mungu. Sasa tulikuwa wawili, mwenzangu alikuwa anataka kukimbia, nikamwambia tumtaje Mungu tu. Alimtaja Mwenyezi Mungu, na huyo bwana ni thika. Huyo bwana angekuwa wakati ukimfanyia aljarhu wa ta'dil vetting, utamkuta kwamba ni thika, utamweka upande wa ta'dil kwamba ni mtu ambaye muadilifu mno, anaogopa dhambi huyo kwa kiwango kikubwa sana. Dhahiri tunamuona hivyo. Yule anasema yule chui akakosa nguvu, akainama kuona haya, Kuinama baadaye kosa nguvu, akaondoka taratibu, akawaacha wale mabwana. Hakutumia rungu, hakutumia chochote. Lakini namfahamu yule bwana ni katika watu waliodumu kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Huwezi ukamuona hamtaji Mungu hata wakati mwingine, hata wakati mmoja. Tudumuni na haya ndugu zangu, na lengo sio kuwashinda simba, lengo ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na wazee wetu waliishi hivi, dunia ikawa nyepesi kwao, amani ikapatikana katika mahala wanapoishi.